Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma nasaluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wapendwa na wafuatiliaji na watizamaji wetu wa kipindi chenu pendwa kabisa, kipindi cha Familia na Mengi, bado tunaendelea na kuitizama na kuisoma na kuidadavua na kuizungumzia na kuiangalia ile ibada iliyokuwa adhimu, iliyokuwa tukufu, bali ni ibada mbili pacha, ibada ya alhaju wal umra. Na hii hija na umra kama alivyozungumza katika vipindi vyetu vya zamani vilivyopita, katika kipindi chetu hichi hichi cha Familia Ina Mengi, kuwa al-umratu hiya alhajju al-asghar, umra inahesabika ni katika hija iliyokuwa ndogo kama waradha fil athar, na hii imethibiti katika baadhi ya nukuu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na haya mambo mawili ni mambo ya faradhi yaliyofaradhishwa kwa kila ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia wepesi na uwezo wa kuelekea sehemu hizo ambazo kwamba zinatekelezwa ibada hii ya alhajj wal umra. Kwenye Qur'an al-Karim, imani kubwa isiyo shaka kuwa sote tumeisikia, bali tunaisoma hasa ile aya ya Qur'an al-Karim inayosema wa atimmu al-hajja wal umrata lillahi, hakikisheni ibada ya hija na ibada ya umra mnazikamilisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imethibiti vile vile katika mapokezi sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kuwa tabi'u baina alhaji wal umra, jitahidini kadri ya uwezo wenu kupenda sana kwenda kila wakati kutekeleza ibada hii ya hija na umra, fa inna mutaba'atan bainahuma, hakika yule ambaye kwamba anaendeleza na anafuatisha na anakwenda kina kirudi kwa ajili ya utekelezaji ibada ya hija na umra, tanfiyani alfaqr wadhunub. Mambo haya mawili kusema kweli, mtu ikiwa anajitahidi anakwenda Maka, yani anahiji hija zile za sunna, pengine anafanya zile umra za sunna, yani yutabiu baina alhaji wal umra, anafuatisha, anaendeleza, anakwenda kina kirudi kwa ajili ya utekelezaji ibada ya haji na ibada ya umra. Mambo haya mawili Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema tanfi alfaqra wadhunub, inaondosha janga la unyonge na umaskini na madhambi ya watu huwa hufutika. Tunarudi tena katika mazungumzo yetu na hoja yetu ile ile kuwa sisi kama wanafamilia ni wajibu wetu, bali ni jambo ambalo kwamba limesisitizwa vile vile kiupande mwingine kuhamasishana juu ya swala zima hili la ibadatu alhajj. Lakini tulizungumza zamani, ikiwa wewe ni mwanafamilia na mimi vile vile ni mwanafamilia na kila mmoja miongoni mwetu sisi ni mwanafamilia na anajua mmoja miongoni mwa wanafamilia wake ana uwezo wa kuelekea Maka kutekeleza ibada hizi mbili adhima tani zilizokuwa tukufu, ibada za umri. Unamjua jamaa yako, unamjua mzee wako, unamjua mama yako, unamjua khalo yako, unamjua shangazi lako, unawajua baadhi ya watu ambao kwamba yani yajma'ukum alqaraba, ile qaraba au jamaa, family imekuunganisheni ya kidamu au si kidamu tu. Familia sio lazima tuwe damu moja, lakini vile vile kuna almusahara wakati mwingine, kwa sababu mimi nimeingia kwenye ile family kwa kuoa au kwa kuolewa, namjua huyu uwezo anao, ni jambo lilotiliwa msisitizo, bali wakati mwingine inawezekana ni jambo la wajib kumkumbusha na kumweleza kuwa kuelekea Maka kutekeleza ibada ya haji na umra tayari imesha kuwajibikia, kwa sababu kwenye Qur'an Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nnasi hajju wa fi qira'atin ukhra hijju albaiti man istataa ilayhi sabila. Ni wajibu wa watu wote ulimwenguni kuhakikisha wanaelekea Maka kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji, liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi wa kuelekea huko. Lakini jambo la pili ambalo vile vile ni la msingi zaidi, mwenzetu atakapoondoka, mwanafamilia wetu atakapokufa, mwanafamilia wetu atakapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameondoka pasi na kutekeleza jambo hili la wajib, ameondoka pasi na kutekeleza nguzo hii ya wajib, ameondoka pasi na kuelekea Makka kwa ajili ya ibada ya haji na ibada ya umra, na uwezo alikuwa nao na nafasi alikuwa nayo na fedha alikuwa nazo na mali alikuwa nazo, lakini kama tunavyojua alhajju faridha ala tarahi, kwa hii ibada ya hija ni faradhi iliyofaradhishwa kwa kadri mtu atakavyojaliwa na wasaa, ana uwezo wa kuupanga wasaa anavyoona yeye, akiamua atakwenda mwaka huu, akiamua mwakani, akiamua baada ya miaka miwili, ma yadhur hadha inda Shafi'i yarauna hadha rai. Na hii ni kwa mujibu wa madhhabi Imami Shafi'i, wanaona kuwa hija haina haraka, mtu anaweza akienda miaka yoyote ile, khilafan li almadhahibi thaniya alladhina yarauna anna alhajja ala alfawri kama inda almadhhabi alhanabila. Na kama ilivyokuja katika madhehebu mengine ya Kihambal ambao wanaona kuwa hija mtu akishapata uwezo, akishapata wasaa, akishapata pesa, pale pale anatakiwa asifanye ajizi, aelekee haraka iwezekanavyo katika nyumba tukufu kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji na umra. Iwe itakavyokuwa, wapendwa watazamaji wangu, sawa mtu uwezo ameshaupata, basi wajibu tayari umemwajibikia, lakini akachelewa, akasema nitakwenda kesho, nitakwenda kesho kutwa, nitakwenda mwakani, mpaka tena yakamfikia mauti. Ni wajibu wetu sisi wanafamilia kuhakikisha kwanza, kabla tujafanya ugawaji wa mirathi, kabla tujapeana sisi mirathi, kabla tujaingia katika taratibu za mirathi, tujue kwa huyu mwenzetu ana deni ambalo kwamba anadaiwa. Na waduyunu muqassama ila qismain, na madeni yamegawika katika magrupu makuu mawili, duyun fi dhimmati almayit wa duyunun yataallaq an tarikati almayit. Yapo madeni ambayo kwamba yanamhusu maiti yeye mwenyewe binafsi, yapo katika dhima ya maiti, maiti anadaiwa yeye kama yeye. Haya ni madeni nambari moja. Madeni mengine ambayo kwamba vile vile yanahesabika katika Uislamu, ad-duyun allati tataallaq an a'yani tarika, hii mali aliyoiacha, nyumba aliyoiacha, gari aliyoiacha, Vespa aliyoiacha, Honda aliyoiacha, hivi vitu vyote vina madeni, vinadaiwa. Kwa hivi vinahesabika vina madeni, hadaiwi maiti, lakini hivi vitu vina deni. Kwa hiyo hili vile vile ni katika jumla ya madeni, na madeni yote haya mawili yanatangulizwa kabla ya urathi. Watu wanalipa madeni ambayo kwamba yana mafungamano na mali ya maiti, na watu wanalipa madeni ambayo kwamba anadaiwa maiti yeye kama yeye. Na madeni yanayodaiwa maiti, kama mnakumbuka wapendwa watazamaji wangu, vile vile yamegawika pahala pawili. Yani kila shay fi indana fil Islam bi quyudhin wa shurut. Kila jambo sisi katika dini yetu vigezo na masharti huzingatiwa. Hata hayo madeni kweli tumesema madeni yako aina mbili, na tayari tumeshayataja, la faidata lirujui fi dhikrihima, haina haja tena kurejea tena kuyataja. Lakini madeni ambayo kwamba yana mafungamano na maiti, yani duyuni allati fi dhimmati almayit, yale madeni ambayo kwamba yapo katika dhima ya maiti. Kakopa polo la mchele, sijui kakopa kitu gani katumia, kakopa pesa, kakopa hiki, kakopa hiki, katumia yeye kama yeye, yani tofauti na yale madeni ambayo kwamba yana mafungamano na ile mali, nyumba ya mkopo, gari ya mkopo. Haya madeni yanamhusu maiti, lakini yanaihusu ile mali yake aliyoiacha. Lakini tukija kuyajadili haya madeni ambayo kwamba ni madeni yanamhusu maiti mwenyewe binafsi, anadaiwa fedha, anadaiwa kiwango fulani cha pesa. Haya madeni yako aina mbili. Yapo madeni ambayo kwamba anadaiwa binadamu, yapo katika dhima yake, anadaiwa na binadamu wenziwe, na yapo madeni ambayo kwamba yapo katika dhima ya maiti ambayo kwamba anadaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunapata fikra, tunapata mawazo, tunapata mtizamo, tunapata kuifahamu dini yetu sisi kama wanafamilia kuwa maiti aliondoka ana madeni. Okay, ana madeni ya aina gani? Je, ana deni yeye kama yeye anadaiwa au hii nyumba yake ina deni? Ikiwa nyumba yake ina deni, deni hili hutangulizwa mbele kabla ya madeni ya aina yoyote. Lakini pengine nyumba yake haina deni, gari lake halina deni, mali yake haina deni, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini yeye mwenyewe anadaiwa. Anadaiwa je, na binadamu wenziwe au anadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na kudaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndo kama huko tulikokusema hapo mwanzo awali, mtu uwezo wa kwenda Maka alikuwa nao, lakini hajenda mpaka kafa. Kwa hiyo ana deni na Allah subhanahu wa ta'ala, anadaiwa. Au mtu mathalan aliyeka nadhiri akasema kuwa mimi nikitokezewa na kitu fulani basi nitafanya kitu fulani. Hili ni deni ambalo kwamba linamhusu maiti, ambalo wanatakiwa jamaa zake deni lile walilipe. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanasema kuwa ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn au thalathati ayyam illa wa wasiyatuhu maktubatun inda wisadatihi au tahta wisadatihi. Haifai kwa Muislamu yoyote, hasa mwenye imani ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, alale zaidi ya siku mbili. Zaidi ya siku mbili anapata usingizi vipi? Wa indahu shay'un yusi fihi au yusi bihi, hali ya kuwa nafasi ya kuhusia nayo, nafasi ya kusema nayo, nafasi ya kuandika nayo, ahakikishe kama nafasi hiyo ameipata, basi wasia wake tayari ameshauandaa na upo chini ya mchago wake, chini ya mto wake, chini ya godoro lake. Lazima aandike madeni yanayodaiwa na binadamu wenziwe na aandike madeni ambayo kwamba anadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa madeni ambayo kwamba tunadaiwa wakati mwingine na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha, ametujalia, ni madeni ya hija. Na wengi wanakufa uwezo wanao, lakini lam yahuju, Walam ya'tamiru, hawakuelekea Maka kutekeleza hizi ibada adhimatani lithnatain, hizi ibada mbili tukufu. Lam yahujju aslan, hakuelekea Maka kutekeleza ibada ya haji. Hal hum kanu fuqara masakin ghalaba, walikuwa maskini wanyonge hohe hahe? La, hawakuwa hivyo, bali walikuwa ni watu wenye uwezo wao. Na wakati mwingine mtu anaweza asijijue kama yeye ana uwezo, asijijue hasa kabisa, yeye anajiona mnyonge, maskini, hana kitu, lakini baada ya kifo chake ndio tunakuja kuangalia na kufanya tathmini ya mali yake. La ilaha illallah, si mamali hayo tunayoyaona, mapandikizi ya ardhi, miti yenye thamani ya mishokishoki, miduriani, mikarafuu, yote ile imefanywa tathmini na wakfu na mali ya amana. Tunakuja kuambiwa marehemu huyu mali yake yote ni shilingi milioni, mapesa yanatajwa hapo. Hii kahiji huyu hajahiji. Basi wapendwa watizamaji wangu, wapendwa wanafamilia, jambo la kwanza la fasi la awali kabla ya yote ni hili deni ambalo kwamba mwenzetu anadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waduyunullah, na haya madeni ya Mwenyezi Mungu, madeni ya Mwenyezi Mungu kama hija, madeni ya Mwenyezi Mungu kama nadhiri, madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala, zile zote ambazo kwamba zina mafungamano na huququllahi almaliya, haki za Allah subhanahu wa ta'ala, mfano za kimali. Kwa hiyo haya yanatangulizwa kuliko hata madeni ya binadamu. Wa hadha inda Shafi bidun kalam, na haya mazungumzo kuwa madeni haya yanatangulizwa mbele, hata kama yupo binadamu anadai, anaambiwa subiri kwanza, huyu mtu anadaiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa duyunullahi muqaddam ala duyuni aladami, na madeni ya binadamu yanacheleweshwa na deni la Mwenyezi Mungu linapelekwa mbele. Wa hadha taban inda Shafi'i, na hili bila shaka linatolewa fatwa katika madhhabi al-Imami Ash-Shafi'i na maarufu katika madhhabi al-Imam Malik kuwa jambo hili la madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala litatangulizwa mbele itakapokuwa ausa, ameandika wasia. Na ndio maana tunahamasishana, na ndio maana tunasemezana, na ndio maana tunakumbushana tuandike wasia. Uwezo wa kwenda Maka unao na hujaenda Maka, kwa sababu alhajju faridha mara wahida, hija sote tunajua na umra ni faradhi iliyofaradhishwa mara hii mara moja. Ikiwa umeenda mara moja, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukifa tena sisi hatuna haja ya kukuendea Maka, isipokuwa tutakapokuta katika kabati lako, godoro lako, chini ya mchago wako umetuandikia wasia, umetuhusia kuwa tukuendee katika mji mtukufu wa Maka kutekeleza ibada ya haji. Nao wasia vile vile tuliwahi kuzungumza katika kipindi chetu hichi hichi, Familia Ina Mengi, vigezo na masharti huzingatiwa. Tunarudi tena katika maudhui yetu, tunarudi tena katika hoja yetu, tunarudi tena katika jambo letu la msingi. Sisi kama wanafamilia inatulazim kabla tujaanza kufanya jambo lolote baada ya mwenzetu kuondoka. Ikiwa mwenzetu yuko hai, ni wajibu wetu kumnasihi, ni wajibu wetu kumwambia, ni wajibu wetu kumwelekeza, ni wajibu wetu kumkumbusha. Na ndio Qur'an Karim ilivyotuhimiza kuwa wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbushaneni basi hakika ukumbusho utawanufaisha watu wa kheri na watu wa baraka na waumini. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Qur'an al-Karim Allah anasema kumbusha, hakika isiyo shaka ukumbusho kheri kubwa na faida kubwa itapatikana biidhnillah. Na hata katika Qur'an al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuhimiza katika swala hili zima la kukumbushana, anasema wadhakiruhum biayamillah, hebu wakumbushe kuhusu masiku makubwa matukufu, yani habari na hadithi na stori za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sisi sote tunasoma kwenye Qur'an al-Karim, sisi tumekuwa umma bora, umma wa kheri, umma wenye kipaumbele, umma ambao kwamba ndio umma hakuna baada ya umma huu umma mwingine, kwa sababu ubora huo tumeupata kwa sababu ya kukumbushana, kuelekezana kama hivi ambavyo kwamba mimi nasema na nyinyi mnanisikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bab kubwa, yani ni umma nambari moja, mmekuwa umma yani number one, yani nyinyi mmekuwa ndo umma bora kabisa. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, mnamwamini Mwenyezi Mungu ipasavyo, mnaamrishana mambo ya kheri muyafanye, mnakatazana mambo mabaya msiyafanye. Na ndio maana sisi tumekuwa umma wakati na kati, na sisi umma Muhammadia ndio tutakokuwa mashahidi juu ya nyumati zote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an al-Karim Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na kwa maana hiyo ndiyo maana basi mukafanywa nyinyi Waislamu ni umma wakati na kati, umma wa wastani, hamna mambo makubwa sana wala hamuna mambo madogo sana, hamjafurutu ada sana wala hamuko regerege sana, wasata, yani kuntum khaira umma. Na katika ile aya nyingine niliyosoma hapo punde kuwa wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatufanya sisi kuwa ni umma wakati na kati, litakunu shuhada ala nasi, ili sisi tuwe ni mashuhuda na mashahidi kwa walimwengu wote.
waliopita kabla yetu sisi. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu, ni wajibu wa kila mtu. Unamuona huyu familia yako, jamaa yako, mwenzako, uwezo anao, mkumbushe. Na hili jambo la kukumbushana si kwenye family tu, hata khariji itar alaili walqabaili, hata nje ya kifamili, mtu wako, rafiki yako, mwenza wako, jamaa yako, mpendwa wako, Muislamu mwenzio, unamuona huyu nafasi na uwezo anao, dhakiruhu bilhaji wal umra, mkumbushe kutekeleza hii ibada ya hija na umra, ibada ambayo kwamba katika mwaka inatakiwa itekelezwe mara moja. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia sahaba zake, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, iftaradha alaykumul hajj, amekufaradhishieni nyinyi kuelekea Maka kutekeleza ibada ya haji, fahuju, hakisheni mnakwenda kutekeleza ibada hiyo. Faqama sahabiyul jalil, nasitu ismu minda, yani akasimama mmoja miongoni mwa sahaba, Allahu aalam jina lake alikuwa nani. Sahaba yule aliposimama akasema maneno yafuatayo: akulla amin ya Rasulullah, tuelekee Maka kuhiji kila mwaka. Fasakata Rasulullah walam yujibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swali hili alipoulizwa hakulijibu, alinyamaza kimya, na akayakariri tena na kuyaripiti tena na kuyarejea tena maneno yake yale yale ya awali, akawaambia inna Allaha aftaradha alaykumul hajj, Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni ibada ya hija, fahuju, basi nendeni mukahiji. Na yule sahaba akauliza tena, akula amin ya Rasulullah, ndio kila mwaka sisi twende Maka tukahiji? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakulijibu swali lake, akanyamaza kimya na akayakariri tena maneno yake yale yale ya awali ya zamani, akawaambia inna Allaha aftaradha alaykumul hajj, Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni kutekeleza ibada ya haji, fahuju, basi nendeni mkatekeleze ibada ya hija. Sahaba akaja tena kwa mara ya tatu, wallahi alazim, yani wapo mpaka wewe mtu mara kwanza unamuuliza kanyamaza kimya, mara ya pili unamuuliza kanyamaza kimya, maana la yuridu hadha swal ma tasal, maana usiulize basi, hataki tena swali hilo. Sahaba akauliza tena, akula amin. Masahaba si malaika walioteremka kutoka juu mbinguni, ni binadamu kama mie na wewe. Ndio maana akauliza zaidi ya mara moja. Na pengine anadhani hajasikii kwa vizuri, au pengine anaona hili swali very important, lazima nimuulize, muhimu sana hili, lazima nimuulize, lazima nijibu, anataka hataki, lazima atoe jawabu. Wapo watu kama hao, na lazima tuamiliane na watu wote, tuamiliane na watu wa kila sampuli. Sio watu wote watakuwa na maarifa ya ziada, sio watu wote watakuwa na heshima zao pengine, sio watu wote watakuwa na adab zao pengine. Yani haina maana kuwa sahaba alikuwa katoka nje ya heshima na adab, lakini min babil fahmi walwa'i walhikma, ni katika mlango wa uelewa, ufahamu, uhodari pamoja na hekima na busara, alitakiwa anyamaze kimya. Lakini kuendelea kwake kuuliza kumetupa sisi vile vile faida iliyokuwa kubwa sana, maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuulizwa kwa mara ya tatu alisema maneno yafuatayo: lau qultu na'am la wajabat, jamani, nikisema ndiyo basi jambo hili litakuwa ni wajibu na lazima, wala mastata'tum ma taqdiru khalis, na nikisema hivyo haiwezekani, hamwezi nyinyi kila mwaka kuelekea Maka kuhiji, masurufu hii gharama inahitajika fedha kubwa sana. Mimi nikisema ndio basi ingelikuwa ni wajibu kila mwaka muende. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatupa maneno mengine ya hikma, akatuzidishia katika habari hii pale kwa kutuambia kuwa yani ma amartukum bihi fa'tu mastata'tum, jamani, nitakalokuamrisheni, nitakalokuhamasisheni, nitakalokuambieni lifanyeni kadri ya uwezo wenu. Wama nahaitukum anhu fantahu, na lile ambalo kwamba mmekuzuieni, mmekukatazeni, mmekuambieni hili ni haram, hilo liacheni wala msilifanye. Wala tasalu an ashiyain in tubda lakum tasukum, musipende sana kuuliza baadhi ya mambo mkibainishiwa pengine yatakuudhini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa hikma ya hadithi na habari zilizopita katika kisa hichi ambacho mmekianza toka hapo punde, akaambia innama halaka alladhina kanu min qablikum, kwa hakika waliangamizwa waliokuwepo kabla yenu. Yani wapo watu waliangamizwa, zipo nyumati ziliangamizwa kabla yetu sisi, bi kathrati asilatihim wa ikhtilafihim maa al-anbiya, wao waliangamizwa kwa sababu ya kupenda sana kipomporipo katika lugha yetu sisi ya Kiswahili, ile kusema sema sana, kuuliza uliza sana, kuhoji hoji sana, kwa nini, vyereje, itakuwaje, vipi, yani bi kathrati al-asila, yani kupenda sana kuhoji hoji na kwenda kinyume na maelekezo ya manabii wao. Hivyo tunarudi tena katika hoja yetu, tunarudi tena katika msingi wetu hapo kwamba sote tunatakiwa tuuegemee msingi huo, kukumbushana, kuelekezana, kurekebishana na kuhamasishana katika ibada hii ya alhaji wal umra tukiwa hai. Na mwenzetu akifa, sote tunajua madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala muqaddama ndiyo ambayo kwamba yanatangulizwa mbele, na fatwa hii ya kuwa madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatangulizwa mbele na madeni ya binadamu yanarejeshwa nyuma, ndiyo fatwa ambayo kwamba inatolewa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Watukufu katika Uislamu, na hii imethibiti vile vile katika habari sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jaat imraa, alikuja mwanamama mmoja, wal hadisi yarwihi Sayyidina Buraida bin al-Husayb al-Aslami. Sayyidina Buraida anatuhabarisha kuwa jaat imraa ila rasulillah, mwanamama mmoja alitoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha wa adrakatha faridhat alhajj wa lam tahujji, mama yangu amefariki na uwezo wa kwenda Maka alikuwa nao, lakini hakubahatika, hakuwahi. Unajua tena wazee wetu, yani kana ya kwamba anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam bihadhihi sigha wa bihadhihi lahja, anazungumza naye katika mfumo kama huu, yani inna ummi matat waqad adrakatha faridat alhajj, amefariki mzee, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini uwezo wa kwenda Maka umemdiriki anao, na faradhi ya kwenda Maka imefaradhishwa yeye yuko hai na uwezo alikuwa nao, si kwa kuwa alikuwa mnyonge maskini hana kitu, yani uwezo alikuwa nao, si haba, alhamdulillah. Yule mama muulizaji alikuja kumuulizia marehemu mama yake swali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akamwambia, ya Rasulullah, afa ahujju anha, inajuzu mimi kama mtoto kwenda kumuhijia mama yangu, nimuhijie kwa pesa zake, sitokaacha pesa, alhamdulillah rabbil alamin, uwezo anao, alhamdulillah, si haba, uwezo anao, lazima nimwendee nikahiji, tutachukua zile pesa zake, nitakwenda Maka, na wote wanaodai watambua, subirini, ngojeni kwanza, huyo hajahiji. Wasema tena hija khiari yake, sisi tunamdai. Hadhihi duyuni allati tata'allaqa an huquqillahi hadhihi kulliha muqaddama, haya madeni ambayo kwamba yana mafungamano na haki za Mwenyezi Mungu yanatangulizwa mbele kuliko madeni yenu nyie. Na hii tunauliza na swali, ikiwa hao wadai wa kibinadamu wataridhika na watakubali kutekeleza dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala, lakini wengi wao bila shaka watasema sisi mambo ya Mwenyezi Mungu hayatuhusu, hayo mambo ya msikitini, tupeni pesa zetu tuweke mifukoni, tena mengine mtajijua wenyi wenu, tutakutana huko huko mbele ya chini ya mkunazi kama wanaposema. Lakini kumbe sahihi, kumbe yale ambayo kwamba yanatakiwa yatekelezwe, kumbe yale ambayo kwamba yanatakiwa yawekwe akilini, kumbe yale ambayo kwamba yanatakiwa sisi tuyape priority ni hili swala la mwenzetu kuhakikisha tunamlipia kwanza madeni ambayo kwamba na mafungamano na haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama alipouliza hivyo, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza yule mwanamke. Kuna baadhi ya maswali una haja ya kujibu, jawabu lake na wewe vile vile ni kumuuliza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza yule mwanamama akamwambia, lau kanat ala ummuki dainin, lau tujalie mama yako ana deni anadaiwa, akunti qadhiha, je wewe yani tajib alayki alqadha, yani ingelikuwa mzee wako anadaiwa deni na binadamu mwenziwe, ni wajibu wako wewe kumlipia deni hilo katika mali yake? Qala naam ya Rasulullah, hilo si swali la kuniuliza, ndio lazima madeni ya binadamu ni alipe. Ndipo hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, fadainullahi ahaqu an yuqdha. Ikiwa umelielewa hilo, ikiwa umelifahamu hilo kuwa madeni ya binadamu yanatakiwa yalipwe maadamu mzee kafa anadaiwa, basi madeni ya Mwenyezi Mungu yanastahiki zaidi kulipwa kuliko hayo uliyoyataja. Na ndio maana katika madhhabi ya Imam Shafi'i, na ndio maana katika fatwa inayotolewa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ndio maana katika fatwa vile vile ambayo kwamba inatolewa na Mufti Mkuu wa Omani kuwa madeni ambayo kwamba yanamhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, madeni haya ndio ambayo kwamba yanatangulizwa mbele kuliko madeni mengine ya aina yoyote. Ni wajibu wetu sisi kama wanafamilia, ni wajibu wetu sisi kama watu ambao kwamba tunamhusu yule maiti, madamu kaondoka uwezo anao, jamani, wajibu wetu sisi kwanza ni ibada ya hija, mwenzetu tumwangalie. Lakini leo hata ukisema mazungumzo kama haya pengine mbele ya kikao cha family, unajua tena pesa sabuni ya roho, na mali ni mtihani, na kwenye mali ndio kwenye magomvi kama Waswahili wanavyosema. Na Qur'an al-Karim imetuthibitishia kuwa mali ni balaa kubwa sana. Qur'an al-Karim Allah anasema innama amwalukum wa auladukum fitnatun, hakika mali zenu na wenenu ni mtihani na balaa kubwa sana. Wallahu indahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu ujira uliopo kwake hausemeki ukubwa wake na utukufu wake kwa yule ambaye kwamba yuko tayari mtihani huo na balaa hilo kuweza kulikwepa na kuliepuka. Yani mara nyingi magomvi ya family, pengine pale mali inapowekwa, mmoja miongoni mwa wanafamilia akitoa rai akawaambia, jamani, mzee kwanza aendewe hija kwa sababu pesa zake zimekamilika ibada ya hija. Hata ambapo bwana wewe hakwenda hai, seuze leo kashakufa. Sisi hapa tunachokitaka ni mirathi. Mirathi ni haki ya mwisho kabisa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, na madeni hutangulizwa mbele. Turudini tena katika Uislamu wetu, turudini tena katika dini yetu, turudini tena katika maelekezo ya dini yetu, na kama Qur'an al-Karim inavyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi waumini mlioamini, huna alkhitab lilmuminin, maelekezo haya wanapewa watu waumini. Na ndio maana qala Sayyidina Ibn Abbas, idha sami'ta Allaha yaqulu fi kitabi, ukisikia Qur'ani alkarim Allah anasema kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mlioamini, fa asghi laha sam'uk, hakikisha sikio lako linakuwa makini sana. Fa imma amrun tu'maru bihi au sharrun tusrafu anka, hapo kuna jambo la kheri unaelekezwa au kuna jambo la shari unaambiwa ulikalie mbali. Na hapa Allah anatuelekeza katika jambo la kheri kwa kutuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mlioamini, udkhulu fi silmi kafatan, Uislamu mkitaka kuingia uingieni wote, sio tuingie mapande mapande. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, jumla jamala, yani hakuna mguu ndani mguu nje, wote jumla jamala. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, footsteps za bilisi, hatua za bilisi, nyenendo za bilisi, mwenendo wa bilisi, hulka ya bilisi, silka ya bilisi, musiifuate kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tusiingie katika baadhi tunayakubali, baadhi tunayapinga. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu, ni wajibu wetu sisi kama wanafamilia mwenzetu kuhakikisha tunamtekelezea ibada hii ya haji. Mtume Muhammadin, tumsalieni sote kwa pamoja, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Alimuona bwana mmoja katika ile hadhara ya safari yake ya hija, bwana mmoja anahiji, wakati anahiji anahirimia, akasema labbaik Allahumma an Shubruma, ya Rabbi, nanuilia na nakuitikia wito wako wa kuja Maka kutekeleza ibada ya hija, na mhijia ndugu yangu, kakaangu, mpendwa wangu, rafiki yangu anayeitwa Shubruma. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia lugha ile, akaisikia nia ile, akasikia tamko lile, akasikia ukelele ule uliosemwa, akamwita yule bwana, taala shoya, njoo, hebu njoo, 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 njoo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man Shubruma, huyu Shubruma ambaye kwamba unamuhijia ni yupi? Akamwambia akhun li au qaribun li, huyu ni mwanafamilia wangu, ni jamaa yangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopewa jawabu lile akauliza tena swali la pili, ahajajta an nafsika, unamuhijia ndugu yako wewe kushahidi? Faqala la. Muulizwaji alipoulizwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hapana, mie sijahiji hasa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia huji an nafsik thumma huji an Shubruma, kwanza hiji weye, alafu siku nyingine miaka mingine utakuja kumuhijia huyo Shubruma. Moja miongoni mwa masharti ya kumuhijia maiti wetu, moja miongoni mwa masharti ya kumuhijia mzee wetu ambaye kwamba yuko kitandani taabani, hawezi kuelekea Maka lakini uwezo anao, moja miongoni mwa masharti ni kuhakikisha wewe unakwenda kuhiji tayari umeshamuhijia huyo ambaye kwamba umeshahiji wewe mwenyewe binafsi yako, kisha ndio uende ukamuhijie huyo ambaye kwamba unamuhijia, kwa maana lazima nitakuna anta hajajta qabla dhalik, yani lazima wewe kama wewe uwe tayari umeshawahi kuhiji. Lakini mara nyingi inatokezea, na hii ni aghlab sana inatokezea wakati ndani ya family tumeshapata pesa pengine milioni 50, milioni 70, milioni 80, zaidi ya hapo, chini ya hapo kidogo, tumeziweka zile pesa, jamani mzee wetu aendewe Maka, lakini tunajitizama sie sote ndani ya family hakuna hata mmoja alohiji. Hapo sote tusemeni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Familia za kheri, familia zilikuwa zinajifakhirisha, familia zilikuwa zinajitangaza kwa ile ibada ya hija, na ndio maana kwenye Qur'an al-Karim watu walipokuwa wakitoka zao mwezi 10 ile kutoka zao Muzdalifa wakielekea zao kwenye kurembea, hasa katika zile zama za ujahilia, sababu hija imekuja zamani kabla hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya hija, walikuwa wakitaja wazee wao waliokuwa wanahiji na nini, wadhkurullaha kathira, mtumbukeni sana Mwenyezi Mungu sana, kama kuntum tadhkuruna abaikum, kama mlivyokuwa mkizikumbuka historia za mababu zenu ambao wametekeleza ibada ya haji. Family zinajifakhirisha kwa kuwa mmoja miongoni mwa wanafamilia aliwahi kushiriki katika ibada hii ya hija. Ikiwa yupo mwanafamilia basi huyo ndo asafirishwe. Ikiwa hayupo mwanafamilia, taasisi alhamdulillah rabbil alamin nyingi sana zipo zinachukua dhima na zinabeba dhamana hiyo ya kuwapeleka watu Maka na kuchukua dhamana ya maiti wa family kuwahijia. Sote kwa pamoja kama wanafamilia tuchukueni azma moja, sauti moja, kauli moja, kauli yetu mbiu la miratha awala kabla ihjaji almarhum. Hatugawani kwanza mirathi mpaka tuhakikishe kwanza tunatoa fungu la marehemu kwenda kuhijiwa. Ya Rabbi, tupe nia hizo, tupe moyo huo, tupe uchamungu huo. Mapumziko mafupi, kisha tunarudi tena inshallah.